Nini umechelewa kufika?
Hapana Kuti, sijachelewa. Huu ndio muda mwafaka. Kwani kulikuwa kuna tatizo?
Nimefungua kilinge. Mtu kaja anahitaji msaada lakini hujatokea. Kwa nini?
Kilinge? Hapana. Unavyofanya ni kinyume na utaratibu wetu. Niliahidi kwamba nitakupa nguvu kwa ajili ya kusaidia wengine, lakini sio kufungua kilinge kwa ajili ya manufaa yako. Unakosea Kuti.
Mimi nafanya hivi ili nipate pesa.
Ndivyo nilivyokuahidi kwamba nitakusaidia bega kwa bega na wewe katika matatizo yako, lakini sio pesa. Unakosea. Ukiendelea hivyo Kuti, urafiki unaisha na matatizo yako utabeba mwenyewe pasipokuwa na mimi.
Sawa.
Hujambo mwanangu Alolo?
Sijambo, shikamoo shangazi.
Marahaba, habari hapa?
Safi.
Safi. Vipi maisha?
Maisha yanaenda vizuri tu.
Maisha yamebadilika. Vipi baba naye hajambo?
Ah, baba jambo, ila ameenda kazini. Sometimes anawahi kurudi, muda mwingine anachelewa kurudi.
Ndio mida yake ile ile kutoka usiku kurudi usiku.
Ndio.
Ah. Haya, vipi nayo kuhusu shule?
Shule zangana kufeli, sijaenda tena.
Huendi tena?
Ndio, si nimefeli nitafuta nini?
Na unajiamini kwa yani unafuata nini? Unaona sawa tu mwanangu.
Kawaida.
Kawaida tu.
Ndio.
Kanisani nako unaenda kweli? Kama shule uliacha, kanisani unaenda kweli?
Kanisani naenda.
Mwisho lini kuingia kanisani?
Christmas.
Krismasi mwaka jana.
Ndio.
Yaani kwa mazingira ninavyokuona mwanangu, umebadilika, umebadilika, yaani ukuwa hivi kabisa. Na yote haya yamechangia kifo cha mama yako. Mama yako alivyokuwa mzima ukuwa hivyo kabisa, yaani umebadilika kabisa. Wewe huwezi kujiona, yaani umebadilika, yaani huna tofauti na mvuta bangi mwanangu. Na mimi unavyoniona ujio wangu, nimekuja kufuata wewe hapo. Tuondoke nyumbani kwangu, nikupeleke shule, ukarudie masomo yote. Shule utaenda na kanisani pia utaenda.
Kwa shangazi, unaona kwamba mimi nitakapokuja kwako ndio nitabadilika
sana, utakuwa kijana mzuri sana. Na kanisani utaenda kama kawaida. Sawa mwanangu?
Basi sawa, ila baba kama akikubali na mimi nitakubali, kama akikataa na mimi nitakataa. Ila kwa ninavyomjua baba akikubali, sijui mimi niko pale.
Hapana. Babako hawezi kukataa kwa sababu mimi ninapokuja hapa nimempigia simu kwamba nakuja, sema bahati mbaya sijamkuta, ila hawezi kukataa.
Sawa, tutaona.
Ndio mimi nishasema.
Hili mambo. Udugu wangu, kwa nini sina kukusalimia? Wewe ni rafiki au mnyama? Kwani mimi nawe tuna ugomvi? Wewe ndio ulioniloga mimi nisiende shule. Ulidhani sitajua. Na sasa naendelea na shule. Sasa kafanya ucho wako mwingine ili nife.
Adui zangu kuliko makundi, binadamu, binadamu, binadamu wabaya, binadamu, binadamu.
Kaa bwana. Nisikia upo nyumbani, wewe ni mteja wetu muhimu kabisa.
Aya, asante.
Ah, shikamoo.
Sasa mdogo wangu, nimekuja kwenye lile jambo letu. Masharti mlionipa ni magumu ya kuvunja nazi kwenye godoro. Nimevunja nazi ya kwanza, nazi ya pili, nazi ya tatu, nazi ya nne. Yaani nimevunja nazi yenye thamani ya 20,000. Lakini wapi nazi kuvunjika hazivunjiki. Kila nikivunja nazi zinadondoka chini, zinapasukia chini. Kila nikijitahidi nazi zinadondoka chini, nazi zinapasukia chini. Basi kama inawezekana zile nazi zilizodondoka chini nizibebe basi nizilete, au kama haiwezekani nibadilishie masharti, yamenishinda ni magumu.
Katika watu waliopewa masharti mepesi wewe hapo. Sababu vitu vyote aliokutajia vinapatikana, umeona bwana. Godoro linapatikana, unalo tena. Nazi nayo inapatikana, zipo magengeni. Kuna wenzako hao wameambiwa atafute jogoo shoga. Ah, ungeambiwa wewe ungempatia wapi?
He, makubwa. Basi mganga wenu ni kiboko jogoo shoga.
Yaani sio kiboko hivyo, ni kiboko wa matibabu, sio kiboko wa masharti. Ungitenga tu usiku ni kupeleka kilingeni ni mradi akupe masharti mengine. Sababu umesema hilo gumu, kwa ndo hivyo.
Basi sawa, ila mimi sijakataa. Ila ombi langu yani mnibadilishie tu nini masharti mlionipa ni magumu.
Ah, leo uongo kwa sababu viongozi wa timu wakubwa wakubwa wako pale. Kwa sababu sisi tunajua leo watani wanacheza. Si wataji, yani sizitaji zile timu. Lakini wapo pale wamekaa, wanatibiwa. Ili mradi dabi iende vizuri. Kila mtu anataka aonekane bingwa. Sasa leo ukienda na mchanganyiko, yaani unamchanganya mtu. Sababu wale wanataka mambo ya kushinda, wewe unataka mambo ya utajiri. Ni tofauti.
Kwa leo haituwezekana kwenda kwa sababu ya watu wakubwa.
Leo haiwezekani, tafuta tu siku nyingine uje.
Basi siku ambayo atakayokuwa free, ambayo hana kazi, basi mimi nifanyeje? Utanipigia simu, namba zangu si unazo?
Hilo sasa ndio nilikuwa nilisema toka muda hapo. Sasa
Basi sawa, basi mimi leo kuna sehemu naelekea, basi hiyo sehemu niwahi. Ila usikose kunipigia simu. Sawa mdogo wangu?
Haya, nakutafuta.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Alolo nimemkuta.
We mtoto, ina maana nyumbani kwenu huna wazazi? Yaani unashindwa hata salamu?
Sawa.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Alolo nimemkuta.
Alolo nimemtuma. Ulikuwa una shida naye?
Ah, nasema nataka twende.
Mkatembee wapi?
Kwani wewe ni nani ambao unaweza maswali kama hivyo?
Mimi shangazi yake.
Ah. Kumbe shangazi yake Alolo. Basi tunapotaka kwenda baba yake anapajua. Wewe haina haja ya kujua.
Wewe mtoto, mbona una majibu machafu hivi? Eh? Yaani mimi shangazi yake sipaswi kupajua? Hivi wewe mtoto na wazazi kweli?
Unavyoniona hivi nimejizaa mwenyewe mimi.
Yaani una majibu ya mkato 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 mkato. Hata shule unasoma kweli?
Alivyosoma Alolo ndo nilivyosoma mimi. Yaani tumesoma shule moja, darasa moja, tumefanya mtihani mmoja na tumekaa kwenye dawati moja. Alichojaza Alolo ndo nilichojaza mimi, na nilichojaza mimi ndo alichojaza Alolo.
Kwa hiyo ndio maana mmefeli, si ndio?
Hapo hapo pigia mstari.
Kwa hiyo baba yako anasemaje kuhusu shule? Maana yake nyinyi bado vijana wadogo, eh? Mmeshindwa kuendelea kweli? Maana kuna ufundi, kuna useremala, kuna kushona, kuna gereji. Mmeshindwa kweli kwa kujiendeleza na masomo?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumtaka Alolo. Sikuja hapa kwa ajili ya maswali maswali yako. Sikuja hapa kwa ajili ya maelezo maelezo yako. Kama Alolo hujui alipo, basi mimi nitamtafuta mwenyewe. Na maswali maswali yako baki nayo mwenyewe. Acha niende zangu.
Hawa ndio marafiki kweli wa Alolo hao?
Mume wangu, naomba samahani kwa hichi nitachokiongea hapa kama nitakukwaza. Naomba umsamehe yule kijana aliyokuja mchana, yule Komwe. Unajua nimemuonea huruma sana. Sawa, najua kakukosea, lakini yule bado mtoto, mchukulie kama mtoto. Punguza hasira mume wangu, naomba umsamehe.
Laiti ungejua maneno aliyonitamkia yule kijana, usingediriki kumwombea msamaha. Unanielewa vizuri? Yaani yule kijana ananitapa. Halafu kwa ujasiri aliokuwa nao kasimama na mimi anikudolia macho kabisa. Eti mimi mwanao sina mpango naye.
Dada karibu.
Asante, shikamoo kaka.
Marhaba. Maana jana nimechelewa kurudi, nimerudi kama saa 7 hivi, sikwenda saa 8 tena huko. Mgeni tena kuamsha tena naona kama nitakusumbua. Nikaona tu bora nikuache kesho asubuhi kama hivi leo nimerudi mapema. Tu tumeonana hapa. Vipi lakini nyumbani?
Huko kwema kaka. Yaani mimi kwanza nilifika nimekaa nimekaa nimekusubiri mpaka saa ngapi? Saa 5 hivi. Nikaona huyu mtu atachelewa, usingizi ulivyonichukua basi nikaamua kupumzika. Na kaka, lengo la kuja hapa mimi ni kuhusu huyu mtoto wa Lolo, nimekuja kumchukua.
Umeongea naye mwenyewe lakini?
Kaka, kwanza nilivyoongea naye huyu mtoto, mazingira niliyomkuta, kauli zake, yaani mazingira yake alivyolivyo tu, nikaona nimeona huyu mtoto kabadilika sana. Maana nilivyomuuliza hata kuhusu shule, akaniambia mimi nimeishia darasa la 7 nimemaliza.
Umeona? Mimi nilikuwa namhitaji kimapenzi, nishafanya naye mapenzi, umeona? Na nishapita zangu. Hapo eti tumshukuru. Anakuambia nishukuruni mimi nilikuwa natumia kinga. Lakini nilikuwa ni wengine wangepiga mimba. Hayo ni maneno ya kunieleza mimi. Yaani yeye analeta ujali wake kwa mwanangu mimi. Leo hii unaacha kufanya shughuli zako, unakuja hapa eti unamwombea msamaha. Uko sawa sawa kweli wewe?
Kwa hiyo mimi nipo tu. Nikamuuliza kwa nini sasa, na baba anajua hili tatizo kwamba wewe unatakiwa usome au vipi? Kwa kweli alichonijibu akaniambia mimi ndio hivyo nilivyokuambia, nishamaliza hivyo.
Ni kweli dada, mwanao anapofika amemaliza darasa la 7 hapa amefeli, na mimi naona sina haja tena kuchoma hela zangu, na mwenyewe kila kimuuliza masuala ya shule na haeleweki. Kwa hiyo ndo kafika darasa la 7 hapo, nimwache tu yupo hapa kidogo na yeye, sitaki tena kumpeleka si gereji, si kumpeleka wapi. Mwache kidogo akue kue zaidi.
Kaka, yaani kwa mtoto yule, yaani alivyo kwa umri ule, unasema kweli huyu mtoto ataishie darasa la 7 ataendelea, atafanya nini? Maana yake hata wewe ulivyotoka, ina maana umemwacha hapa nyumbani. Wewe unavyofikiri yule atafanya shughuli gani? Maana yake hata alivyo mazingira alivyolivyo, nilivyomuona kauli zake hana tofauti na watoto wa mitaani. Maana nilivyomuuliza hata kuhusu kanisani, kaniambia sijui, mimi toka nilivyoingia Krismasi. Nikashangaa, yaani Krismasi mtoto yani kwa umri ule, kwa kweli mimi imeniuma sana.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Msamehe, yule ni mtoto tu. Chukulia kama mwanao. Laiti kama angekuwa mwanao anafanywa kama hivyo. Ufanye ubinadamu. Unanielewa mume wangu? Unajua mwanao ndani siku mbili hizi hali kwa ajili ya mtu wake. Kila ninapombembeleza ananiambia nimwombe msamaha. Kwa hiyo mpaka leo kaja mwenyewe. Na mimi roho ya huruma imeniingia, naomba umsamehe mume wangu. Ndio watoto wetu wa siku hizi. Tambua naye kama ungekuwa na kijana kama yule, ningekuwaje mume wangu?
Nikwambie huyo mwanao kama hataki kula siwe nini, huyo atajua mwenyewe, kwa sababu kashatutia hasara. Toka akiwa mtoto tunamsomesha hadi amefikia hadi amefikia ukubwa ule, anakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu vya kijinga. Hivi umesahau? Tulishakaa mimi na wewe tukasema tumsomeshe mtoto huyo, atakuja kutusaidia baadaye, kama kuwa waziri mkuu atakuwa rais. Sasa sikiliza.
Aha.
Hapo ulivyokuja hapo, unavyo haya maneno unayoniambia mimi, yeye ndio umezidisha. Nitachomfanya yule kijana, nitamfanyia kitu kibaya hicho.
Hakijawahi kutokea. Na kama kufa afe.
Wewe shetani kweli.
Mume wangu.
Kama mbwai mbwai.
Wewe shetani kweli.
Sijapenda kabisa. Sasa tulipomaliza kuongea leo sasa, kuna kijana mmoja amekuja naye simuelewi elewi. Kaja hapa. Hodi. Nikamwambia karibu. Namtaka Alolo. Nikamwambia Alolo hayupo. He? Yule mtoto hana salamu, hana cha nini. Yaani anakuja moja kwa moja na kauli zake. Nikamuuliza, wewe kijana, hivi una wazazi kweli? Kimya. Ha? Halafu nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Akaniuliza sijui naitwa Kicheche, Kicheche, sijui Kicheche.
Aha, Cheche. Huyo rafiki yake hapa mtaani, wana wacheza wote pamoja hapa, walisoma wote wote wamefeli pamoja hao. Ndio uko naye hapa mtaani.
Lakini kaka, wale watoto wale wa kina huyo Cheche huyo, wewe unaona wanafaa kuwa ni marafiki wa mwanangu kweli wa? Mimi binafsi sijapenda kabisa. Yaani yale makundi makundi makundi, watoto wasioeleweka, yani watoto wamekaa hawana mfumo maalum. Hawana hata mwelekeo wa kusoma, yani hawafanyi chochote. Mimi sijapenda kabisa kuwa marafiki na mwanangu. Na mimi kaka, kauli yangu ni ile ile. Kesho lazima niondoke na Alolo.
Haya. Kama mmeelewana wenyewe na utampeleka shule atabadilika. Haya, kuja tuone.
Mimi nimeongea naye hana shida. Yaani mimi nimeongea tumemaliza, yeye akasema atakavyosema baba basi itakavyokuwa, na mimi nikamwambia sawa.
Kama mmekubaliana, mimi sina shida. Mimi kama kakubali mwenyewe sawa. Mimi sina tabu.
Odi. Odi.
Karibu. Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Nilikuja kumuulizia Komwe, nimemkuta?
Komwe. Alikwambia anakaa hapa?
Hapana. Ila aliniambia hapa ni kwa dada yake, maana nimeenda kule kwake sijamkuta. Kwa hiyo nikajua tu nitamkuta hapa, maana nimejaribu kumpigia simu zake hata hapatikani.
Kwani wewe nani yake? Si nimekuuliza unijibu.
Mpenzi wangu.
Mpenzi wake? Ndo Tala?
Ndiyo.
Kumbe mdada mnafiki eh? Mmeamua kumloga. Sasa umekuja kummalizia, si ndio? Eh? Nijibu basi.
Hapana.
Ila eh? Mdada mkavu. Unajua mtu akikuangalia ulivyo mpole kama vile sio wewe. Acha basi unafiki, hebu ondoka. Kwa hiyo unaona haraka kangu anapopata tabu, anahangaika, anateseka. Yaani hukuona hata kile kidogo alichokufanyia, ule upendo mdogo aliokugaia kuona, si ndio? Kwa hiyo umekuja kumalizia. Babako amekuagiza sasa uje umalizie, si ndio?
Hapana.
Ila ondoka, na sitaki kukuona hapa kwangu. Ondoka haraka, usizidi kunikasirisha.
Mbona nifukuza?
Ondoka, na ninakufukuza, ndio sitaki kukuona. Toka, toka basi.